Naam, karibu hivi sasa wasaa wa kuelimishana na kubadilishana mawazo. BiMsafwari kama kawaida kutoka kaunti ya Mombasa tuko naye Miriam Mgomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, na Benjamin Zulu tuko naye hapa studioni. Kwa kweli ni mada ambayo unaweza kuona nyepesi, lakini imenyima watu wengi nafasi ya kuanza maisha kwenye ndoa kwa sababu wazazi wanakuwa na wasiwasi kwa hilo. Kwa hiyo moja kwa moja taka tuanze katika hizi taaluma zinaweza kuwa kizingiti kikubwa kwa watu kuingia katika mahusiano au la. BiMsafwari.
Sana tena. Kwa upande wangu naona ni kwamba si vyema kabisa mtu kuingilia, yani mtoto kama anaenda wapi ama vipi. Ile jambo la muhimu sana ni kuombea watoto, na kitu kinachotakikana katika maisha, kama watu wanapendana, kama watu wenyewe wamependana, ukisema unawaingilia, utafute yule ambaye unaona labda taaluma yake ni nzuri zaidi, labda yule wale wamependana unaona kwamba hafai, utakuta kwamba unamharibia mwanao maisha. Kwa hivyo hata kwa yule ambaye anayeolewa, chagua tu mtu yule ambaye unaona kwamba yani umempenda, si kwa sababu ya kwamba umependa ile kazi yake ama umependa pesa zake. Tafuta mtu yule ambaye unaona kwamba mnapendana, mambo yenu yanaenda sawa, na unaona kwamba humkosi, na unaona kwamba wakati unapomhitaji, jambo lote linapotokea mko pamoja. Lakini ukifuata mtu kwa sababu ya kwamba labda unaona kwamba taaluma yake ni nzuri zaidi labda ama anajulikana zaidi, utakuta kwamba si sawa. Hata kisa kiko hapa hapa, mmekiona juzi cha msichana alikuwa ameolewa, akaambiwa na bwana anafanya kazi mahali fulani pakubwa, lakini aliposema vile, kumbe mwenyewe ni taxi driver, na si alitimwambia harusini, akawa hataki tena. Kwa hivyo hilo jambo linataka tu niambie wale wanaoana wakuwe wazi. Kama umempata msichana ama mvulana anataka kuolewa, hebu juaneni kwanza vizuri na uelewe ukweli wa mambo. Huwezi kukaa na mwanamume kwa mwaka usijue anafanya kazi wapi, ama mwanamke kwa mwaka usijue anafanya kazi wapi, ama usijue wazazi wake ni nani kama unawapenda. Kwa hivyo ni kweli hizi taaluma zinakimbiza watu spidi, ambapo hiyo spidi ni kwamba unaangukia pabaya. Ni vyema kuchunguza mtu na kuchunguza mtu uelewe kwamba ni mtu unampenda, lakini kule kusema kwamba unakaa na mtu hadi miaka 2 humjui anafanya kazi gani, humjui kwao ni wapi, naona kwamba hilo jambo si sawa. Kwa hivyo ni vizuri kumchunguza mwenzako na kuwa wazi, kuwa wa ukweli, kumweleza mwenzako unafanya wapi.
Naam, kuna mtu ametuma jumbe hapa na labda nitakuja kwako Benjamin kabla tuende kwa BiMsafwari. Anajulikana kama Tomkin Baraza. Anasema baadhi ya taaluma kama vile uwanajeshi na uanahabari huweka wachumba mbali na wapenzi wao na hivyo kuchangia pakubwa kusambaratika kwa ndoa zao. Taaluma za kuhamishwa hamishwa kila mara ni ukweli ni tishio kwa ndoa. Ndio mtazamo wake. Unasemaje Benjamin Zulu?
Jambo la kwanza Rashid, hauwezi ukapuuza kwamba taaluma yako, kazi unayofanya itadhuru your availability ama jinsi utakavyopata wakati wa kuwa na familia yako. Kilicho na maana ni hiki: unapooana wewe na yeye, muongee, mzungumze, mtapata middle ground wapi. Kuna jambo ametaja kuhusu wanajeshi, na siku nyingine kwanza tuwazungumzie, kwa sababu wanajeshi wanasoma, wanafunzwa miaka mifupi. Amemaliza labda shule ya upili, baada ya miaka 3 akiwa tu miaka 21 amefuzu, kisha anakimbia akaoe, eti kwa sababu sasa ana kazi, hataki aendelee kuishi hivi. Wanaume sana sana akioa akiwa muda umri mdogo na anaoa msichana aliye mchanga kumuliko, mara nyingi anajipata ameoa mtu hajifahamu, hajijui, na baadaye unapata ule mtu amekuja kukomaa akawa hata hamtaki, hakujijua siku zile, ni kama ulimharakisha na inakuwa shida sana. Wanajeshi nimekuwa nikiwatahadharisha hivyo, mafunzo yao yanachukua muda mfupi. Lakini kuhusu kazi yako Rashid, zungumza na uliye naye. Hebu niambie wanaume hivi, usiondokee mwanamke mzuri kwa sababu ni daktari na wewe unaogopa madaktari. Ukiondokea mwanamke mzuri kwa sababu ya kazi yake, utaishi kujuta. Ukishapata mtu mnayesikizana vizuri, soulmate, mnasikizana kwa undani na ako tayari kubadilisha maisha yake ili muwe pamoja. Hilo Rashid la maana sana. Lakini kama mtu kwa mfano ameajiriwa na United Nations na anataka kutumwa Jamaica ama atumwe wapi, na wewe unataka kuishi Kenya, zungumzeni na ukuwe practical. Kama huyu mtu anataka kuzunguka dunia nzima na unataka kubaki Kenya, unaweza oa, lakini mapenzi hayatumwi na Bluetooth. Lazima muwe pamoja. Ikiwa mtu hayuko tayari na kazi yake, hayuko tayari kukuwa flexible ama kuadjust, akuwe available, usijiingize.
Kwa ufupi Benjamin, unasema licha kwamba watu wachukue tahadhari, lakini unakubali kwamba kuna baadhi ya taaluma lazima uziangalie kwa umakini kwanza zaidi.
Sana zaidi. Kuna taaluma ambazo ikiwa
Kama zipi? Kama zipi? Mfano kama tuende kwa Miriam.
Rubani, tuseme rubani ama mtu anafanya kazi kwa meli, anazunguka dunia nzima. Ama wale madriver wetu wanaotoa mizigo pwani wanapeleka Uganda, South Sudan. Unaweza pata trip moja ya kuzunguka anachukua 45 days ndio arudi nyumbani. Sasa ataishi hivyo miaka ngapi? Mkianza kuchumbiana muulize hii kazi itaendelea miaka ngapi? Ah, mimi ndio kazi nataka maisha.
Lakini lazima, manake mapenzi lazima mvumiliane, kwa sababu yeye pia ni kazi anayoifanya. Kwa hiyo ukimfanya kwamba mapenzi yamfanye abadilishe taaluma, inakuwa kidogo umtendei haki.
We msichana jiulize kama unaweza hivyo, ama mtabebana na lori, muwe mnaenda kule anaenda. Jiulize kama utawezana na hilo. Rashid, tunachosema hapa ni hivi. Tunaweza sema fanya kazi hii miaka 5 alafu tuanzishe kazi yetu ya hardware ndio tuwe pamoja, tulee watoto pamoja. Mnaweza kujipanga pamoja. Lakini ukiona ako stubborn, hataki kubadilika ati akuwe available. Rashid, utakuwa unangoja mtu akuje mara ngapi kwa mwaka? Kwa sababu amefly sasa kwa Southern Sudan ama ameenda na ndege yako India, anarudi baada ya miezi 3. Ikiwa kwa sababu kuna watu hawataki waingiliwe sana, wanataka wao peke yao. Ikiwa wewe mwenyewe unataka nafasi hiyo ni sawa, lakini ikiwa ungetaka muwe pamoja na mtu, tafadhali ongeeni mapema. Na tukumbushane Rashid, watu wengine wanaoana bila kuzungumza. Interviews ifanywe kwa boardroom, sio bedroom. Usioane na mtu kwa sababu mjipata mshatunga mimba. Zungumzeni haya wakati hakuna strings attached. Usianze kumwambia atoke na ulijua akiwa ndani.
Naam, nafikiri ni kauli ambayo tunaendelea. Kuna maoni mengi, lakini kwanza tuelekee kwa Miriam wa Migomba tupate mtazamo wako ni kwamba je, hili swala la taaluma, manake wakati mwingine wanaopendana hawana shida na taaluma, lakini wale wazazi wana wale wawili ndio wanakuwa wanamwambia mtoto wao wa kike ama mtoto wao ama mvulana wao kwamba sidhani kama itakuwa sawa kwa sababu huyu bwana anafanya kazi fulani, na zinahusishwa si tu kwamba wengine wako mbali, wengine ni kwamba hawa hawatulii katika ndoa zao. Miriam.
Mimi kwa mtazamo wangu kiukweli kwamba kuna dhana ambazo zimejengeka kwamba kuna baadhi ya taaluma kwamba mzazi ama mlezi anamkataza kijana wake asioe ama kijana wake asiolewe. Unamkuta kuna mzazi anakwambia sitaki mimi mtoto wangu aolewe na mwanajeshi ama aoe mwanajeshi, lakini yule mwanajeshi akumbuke ni binadamu na ametoka kwenye mifupa ya wazazi na ametoka katika ukoo wa watu fulani. Kwa hiyo kwamba kila mtu tabia yoyote, wanasema tabia ni kama ngozi, kwamba hata mtu uwe mweusi ukijichubua, kwamba ukumbuke kwamba wewe ni mweusi, ama mtu akiwa ni mweupe hawezi kubadilika kuwa mweusi kamwe. Ndio maana nakwambia tabia ni kama nini? Ni kama ngozi. Kwa hiyo turejee kwamba kuna kitu kimoja ambacho ni cha msingi na cha muhimu, kwamba taaluma tusiende kuibeba kwenda kuipeleka katika mahusiano ama katika uhusiano, kwamba mtoto wangu asiolewe na mtu fulani kwa sababu kwamba taaluma hii ni ya watu wenye tabia mbaya. Ama tuangalie, kuna watu wana taaluma ya muziki. Kwa siku tatu kuna taaluma ya muziki kwamba watu ni maproducer, watu ni wanamuziki, lakini pia kwamba kuna mzazi anasema sitaki mtoto wangu aolewe na mwanamuziki ama sitaki mtoto wangu aoe mwanamuziki, kwamba ile ni taaluma ya mtu lakini haiingii kwenye tabia. Tuipelekee kwamba tabia ya mtu haina dawa, kwamba inawezekana hana taaluma ya aina yoyote lakini ana tabia mbaya. Sasa huyu utamweka katika kundi gani? Kwa maana hiyo tunarejea katika upande mwingine wa pili kwa kumalizia tu hapa kwamba ifike mahali mzazi kama mzazi, mfano mimi hapo ukiniuliza leo, Mariamu, unataka mtoto wako aolewe na mtu gani? Yeyote atakayempenda yeye, kwamba yeye wamekubaliana vipi, lakini sitaki aingize kitu kinachoitwa taaluma, kwamba kwa sababu huyu mtu yeye ni nesi, basi mtoto wangu wa kiume afai kumwoa mwanamke nesi, kwa sababu nesi wanaingia labda shifti za usiku, mama tendo wanayoyafanya baadhi ya manesi, kwamba mimi sitaki kuoa nesi kamwe. Ile ni tabia ya mtu. Kuna baadhi ya manesi ni watiifu na ni wazuri, na kuna baadhi ya madaktari na ni watiifu na ni wazuri, na kuna baadhi ya wanajeshi ni watiifu na ni wazuri kabisa. Na unaweza ukashangaa mtu akikwambia mimi mume wangu ni mwanajeshi, ama mume wangu mimi ni daktari, ama mke wangu mimi ni nesi, ama mume wangu mimi ni nesi, kwa sababu hata manesi wako wanawake, wako wanaume, mume wangu mimi ni nesi. Lakini ile ni tabia ya mtu, tabia ya mtu kwamba usiingize kwenye taaluma, vua taaluma ya mtu, ingiza tabia ya mtu. Lakini baadhi ya Wazazi wengi tunapenda kuingiza taaluma za watu kuzitoa kasoro. Acha tuache hizo kasumba kabisa, ili kutengeneza picha zilizokuwa nzuri. Wazazi tuache watoto wakubaliane. Usiseme sitaki mwanangu aolewe na mwanamuziki hata siku moja. Yule ni mwanamuziki, lakini kama heshima ya mke wake itaendelea kuwepo, itaendelea kuwepo pale pale.
Naam, na kwa kweli ukiangalia kuna maoni mengi tu baada ya Benjamin ameweza kuzungumza, anasema wazazi ni ukweli. Kuna binti anasema mimi nilipatana na mtu tu mwanahabari, lakini sio wa runinga, wa redio anapozungumza, lakini wazazi wangu walikataa. Akasema kama wataka uje uteseke, kubali kuolewa na mwanahabari. Na mwingine anasema kwamba pia walimu wangu alikuwa mwalimu na pia wazazi wakakataa, na mpaka kufikia sasa na watoto wawili nyumbani na sijaolewa. Bi Msafwari, unalizungumziaje? Maana ukiangalia visa ni vingi kwamba wazazi si shida ya watu wawili waliopendana, lakini wazazi ama jamii ndio haitaki. Kwa mwanzo hizi dhana za kwamba wanahabari, wanajeshi, maafisa wa polisi zilitokea wapi kwanza?
Wazazi. Hapo ni makosa kwa sababu unajua sijui hapo kwa wanahabari wanakosa gani ama hao wanajeshi ama hao walimu wanakosa gani. Na pia hata kwa mfano kama ni mwanajeshi kwa mfano amesafiri, ameenda safari, si ameenda kufanya kazi ya kwenda kutafuta. Kweli kuna mtu anaweza kukosa kuishi hizo miaka hizo, kwa mfano kama 45 days ama miezi miwili ama miezi mitatu, bwana amesafiri amerudi. Na je, kuna wale ambao wamekosa ajira mpaka wameenda nchi za nje, wanakaa mwaka miaka miwili, si wanakaa na wanarudi na bado maisha yanaendelea. Na kuna wale wengine ambao maisha yameendelea vizuri, manake tusingependa tuwavunje moyo wale ambao wameenda kutafuta ajira mbali, aone labda akimaliza kama miezi mitatu labda atakuta mke amechukuliwa na bwana mwingine. Inategemea na akili ya mwanamke iko namna gani. Kwa hivyo wakati mtakapokuwa mmeoana, si mnaambiana tu muone kwamba mmeambiana, yani mmezungumza na ukaelewa shida ya huyu mtu iko namna gani. Sasa wakati huyu bwana anapokuwa yuko pale, basi mnaendelea kujiandaa muone kwamba ni kwa hiyo miaka mingapi ambayo utakaa, alafu mje muone kwamba mwaweza mkafanya jambo, yani kama ni kazi mkawa pamoja. Na kile kinachofanya hawa watoto wasafiri ama watu wasafiri ni kwa sababu ya ukosefu wa kazi. Watu wanaona kwamba mtu atoke, lakini kama ikiwa kwamba bwana ametoka ameenda kutafuta, huyu mwanamke anakuwa na advantage ya kufanya mambo mabaya, ama labda mke ametoka mume akawa pia amepata nafasi, itakuwa ni vibaya, manake bado kuna ile shida ya ajira. Tuangalie hili jambo, kuna shida ya kazi. Sasa itabidi tu mtu atoke. Na unajua wakati mwingine wanawake, ningependa kukuambia kwamba si rahisi mtu kusema kwamba hati siwezi kukaa kwa mfano kama labda miezi miwili mitatu bila bwana. Hilo ni jambo la urongo kabisa, na kama mtasema hivyo, je, wale tunaofiliwa ama wale tuliofiliwa hatukukaa? Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba ni moyo wako na akili yako vile inavyokutuma, lakini kwa ule utulivu wa akili unaweza kuona kwamba utatulia, kwa sababu unajua ni kwa sababu gani yule bwana amesafiri. Na hata kama ni mume umemkubalia aende, najua ni shida, lakini wakati mwingine ni ukosefu wa kazi unafanya kwamba tukubaliane katika ile njaa. Tunakuwa waaminifu, lakini ni vizuri ni kwamba ni mpaka pale muambizane kwamba nitakwenda kwa muda fulani ama lazima niende kwa sababu ya kutafuta. Maana tumeona vile Kenya ina shida. Juzi tuliona wanawake wamerundikwa mahali pamoja, wanajua wenzi wao wanakufa, lakini bado wanaenda tu. Hiyo ni kwa sababu ya shida. Hata kuna mwingine anakuambia nitakwenda kufa huko huko, na labda kuna wengine ambao wameacha waume zao hapa, lakini ni shida ndio inayosababisha watu wafanye vitu kama hivyo. Kwa hivyo yangu ni hayo, Rashid.
Naam, kuna mmoja hapa Benjamin takuja, maanake tunaangalia taaluma, lakini kuna mwingine amesema kwa majina anaitwa Abdul Hafidh kutoka Kilifi, anasema alitaka kuoa lakini alikataliwa kwa sababu ye ni boda boda na watu wakamnyima hiyo fursa.
Oh.
Rashid, tuelewane hapa.
Benjamin alizungumziaje hilo swali?
Mimi nikiwa mzazi nitapea mtoto wangu mashauri, lakini sitamlazimisha.
Boda boda.
Hebu tuelewane hapa, taaluma pia hubadilika. Watu wanaweza kuanza kwa bodaboda, aanze kwa tuktuk, apande juu. Wewe kama mwanamke, tazama bidii ya mwanaume. Nilipokuwa namchumbia mke wangu siku zile, nilimwambia nataka kuwa life coach. Ni sanaa, ni career ambayo haijulikani huku. Anasema unamaanisha motivational speaker? Hapana, hiyo life coach inatoka Amerika. Sasa unaanza kueleza na haijulikani sana, Rashid. Kuna watu ambao wako kwa mizizi, lakini alitazama bidii yangu. Mimi hivi nielezea wanawake, ana wasichana na wanaume, tazama unayezungumza naye ana bidii kiasi gani, anajituma, tunasema kujituma kule mitaani, ana maono kiasi gani. Lakini kama wazazi wanakataa na ukubaliane na wao, Rashid huwa anauliza hivi, mama yako akikwambia usioe huyu, atakupea mwenye unaoa?
Wewe mwenyewe wapatie heshima kwa kuwafahamisha tu, lakini wasikuamulie, kwa sababu unaanza boma yako, washaanza yao, wako na yao tayari, na wewe ni mtoto, ni tunda la ile ndoa. Wewe wafahamishe na usikize mashauri yao, lakini uamuzi uwe wako. Rashid, pia tukumbushane hapa, taaluma hubadilika. Kuna watu wakaanza kuwa wahubiri ama wachungaji. Kuna wasichana wengi wanaogopa kuolewa na mchungaji kwa sababu anafikiri labda atakuwa pale sijui sadaka ama nini, lakini huyu mtu hakuanza hapo, ilikuja katikati. Kuna taaluma ambazo unapata ulianza ukiwa mtangazaji, baadaye ukawa mwigizaji ama ukawa actor ama ukawa career nyingine. Pia tukioana tunasaidiana kukomaa ama kugrow, tuwe pamoja. Bora na kupenda na dhati, bora nimejitolea kwa hii relationship. Tafadhali ukibebwa na pikipiki na mtu inabidi akienda kwa kona akiinama uiname naye. Rashidi, tukianza pikipiki ya maisha tuiname pamoja, tusifungane pamoja. Tafadhali unisaidie nikomae, nikikusaidia ukomae. Tupitie faces different. Tukitaka kuhamia Uingerezani twende pamoja sawa, tukikubaliana twende pamoja sawa. Kwa hivyo usinifunge mahali ulinipata, twende pamoja.
Na nafikiri ni swala zito kwa sababu BiMsafwari kuna ni hoja ambayo kwa kweli inachanganya, kwa sababu wazazi wakipata mtu ataka kuoa ama kuolewa na mtu ambaye ana ajira, wanasema sasa utaishi naye vipi kwa sababu ana ajira. Akija akisema ana taaluma fulani, anafanya biashara fulani, yeye ni wakili, yeye ni mkulima, yeye ni nini. Baadhi ya wazazi wale wale wanasema kwamba huyu atakusumbua maishani mwako. Sasa inakuwa na wakati mgumu zaidi.
Ni kweli unakuwa ni mgumu, lakini wakati mwingine sasa ni mpaka na wewe utumie akili, kwa sababu unaweza okay, kitu mimi nitasema ni kwamba kuna advice mzazi anaweza akakupatia akaona kwamba hili jambo sioni likiwa na mwelekeo. Na kuna wengi walipatiwa advice na wazazi wakapuuza na wakapata shida baada ya muda mfupi sana, mfupi tena sana, akaona hai, nilikatazwa. Sasa kwa hivyo nasema kwamba si advice zote za wazazi ziko na makosa. Hakuna mzazi mwenye ambaye anafurahia mtoto wake aende mahali pabaya. Hakuna mzazi anafurahia kuletewa kitu kisichoeleweka. Kwa hivyo nasema kwamba advice utapeana kulingana na vile umeona, kulingana na vile ulivyokuwa na ukaona hali ilivyo. Advice unapeana, unaweza kukuta kwamba labda pale mahali anaenda hata hakuna ugeni, hata kuku hazikanyagi. Utamwambia pale mahali unajua kuku hazikanyagi. Kwa hivyo huwezi kuacha tu yani tu mtoto wako, yani kwa mfano mimi ni mzazi nisikose kutoa mwelekeo kwa mwanangu kwa jambo ile naona hili hebu lifikirie kwanza. Simwambie acha, namwambia mwanangu fikiria, unaona kama utawezana. Sasa kama utawezana hapo, lakini kama unaona kama kuna jambo unaona kama likiwa ligumu, unaweza ukaona jambo kama ni ligumu. Kama hebu kidogo tu mfano nikwambie kwamba umekutana na mwanamke kwenye baa na mkapendana hapo kwenye baa. Sasa nataka kukuuliza, unapomleta kwenye nyumba na ulimkuta kwenye baa, wataka kuniambia atakubali kuketi kwa nyumba na ajifungue akae kwa nyumba ama atataka kwenda out? Kwa hivyo wakati mwingine angalia uone labda umeletewa msichana mwenye unajua huyu namsikia kila wakati yuko kwenye mabaa kwa ulevi. Sasa kama yuko kwenye mabaa kwa ulevi, kuna siku utamwambia mama keti ninatoka. Si kama ni kutoka atataka mtoke nyote. Na hapo ndio unakuta kwamba ndio shida inaanza. Sasa kama mimi mzazi niliona yule mtoto wa kike ni mlevi, hatulii kwa mfano kwa nyumba, kila saa yuko kwenye kunwa, kwenye kuna kunwa kwingine kubaya. Unakuna unalala nje, unakuna una misbehave. Mzazi atakupatia advice, atakwambia mi pale sioni mwelekeo. Jambo la kwanza mimi nimekuwa katika misingi ya dini, nataka twende kidini. Kwa hivyo sidhani kama kuna mzazi asiyepatia advice ile ambayo inasaidia mtoto wake. Sasa ni advice ninatoa, alafu nakuachia wewe mwenyewe ujaji. Utaweza? Maana utakuta wengi wanaingia kwenye ndoa hawataki hata kupika ndani ya nyumba, wanataka hata kununua chakula, chakula cha kununua kinashibishana. Sasa nataka kukuambia kwamba ni vizuri kwamba uelewane na mtu na mpange, na hizi advice bado wazazi wataendelea kutoa kwa watoto wao, hawataachiliwa hati waende vile wanataka. Advice tutatoa.
Advice watatoa, ndivyo wanavyosema kwamba kuna baadhi ya taaluma kina Bi Msafwari hawatafunga mdomo, watatoa hizo advice.
Tutatoa advice, tutatoa.
Na kuna mwingine hapa amesema, anasema Rashid, hakuna taaluma ambayo haijakosea mtu katika ndoa na hakuna taaluma ambayo haijakuwa nzuri katika ndoa.
Tutatoa.
Tusichukue visa ambavyo vimetendeka wakati wa nyuma tukajumuisha kwamba watu wote ni wabaya. Ulizungumziaje hili Benjamin? Kwa sababu anakubali kwamba labda baadhi ya Hii itikadi iliyopo ama hizi baadhi ya kauli zinazotolewa kwa sababu labda kuna wengine walikuwa kwa kukosea kutoka taaluma hizi, lakini je, haimaanishi wote wako hivyo. Ni tujifunze na tusonge mbele.
Ni ukweli, utu wa mtu, karakta ya mtu inategemea sana. Nitaishi maisha ninayoamua, Rashid. Hata ukiniweka kwa taaluma gani, ikiwa nimeamua kutokuwa mwaminifu, sitakuwa mwaminifu, hata kama karia yenyewe haina. Lakini tukumbushane hapa Rashid, taaluma hazifanani. Kazi anayofanya mwanasheria haitafanana na ya mwanabahari. Tuseme kwa mfano, mwanabahari ameanza safari ya meli ya miezi 3 kwenda Japan na kurudi kwa mfano, naye mwanasheria anaenda akirudi jioni, anaenda akirudi jioni. Huyu naye daktari anaenda akirudi. Daktari anafanya night shift. Wengine unaona nurse unapata usiku, sasa ndiye ameenda, mchana ndio amerudi, mnaondokeana. Hebu tukubaliana hapa Rashid. Kuna taaluma hatuwezi kuignore. Lazima upange. Na wakati mwingine Rashid, ukioa ama ukiolewa,
Sasa nikupe tu mfano Benjamin. Tuchukulie mfano wa huyo ambaye labda ndio rubani, umeelewa? Na ameenda safari hiyo ya miezi 3, miezi 4. Sasa mkizungumza na mkielewana, ni kipi ambacho atakuambia ambacho tunaona kwamba ni sawa? Kwa sababu atakuwa tu nje hiyo miezi 4.
Nikikuoa na wewe ni air hostess na unatembea unaniacha miezi ngapi? Wakati tumechumbiana ulikuwa kwa kazi yako. Tutapanga hadi lini uwe available, kwa sababu sitaendelea kuwa na bibi kwa jina tu.
Sasa kumbe kuna ratiba ya kazi, kwa hiyo atasikiza ratiba ya kazi. Sasa hawezi vunja ratiba ya kazi kwa mahusiano, lakini ni wewe uingiliane na ratiba yake ya kazi na mahusiano yenu yaendelee.
Rashid, ndoa inahitaji sacrifice. Kama unaolewa, tafadhali hebu niambie ni hadi siku gani? Is this practical? Tutaishi hivi forever? Mimi kama siko comfortable nayo na wewe uko comfortable nayo, tuachanie hapo.
But if you love her, lazima usacrifice.
Nampenda lakini simpendi kwa hewa, akiwa kule hewani namtaka hapa practical. So tutasema hii kazi tunahitaji kwa sasa. Tunaweza fanya nini miaka 2-3 ijayo ili tukaribiane? Lazima tuorganize maisha tukaribiane. Rashid, usitu ati ako hewani ako mawinguni na uko hapa unajivalisha unajipikia unasema ulioa last year lakini unamwonanga twice a year. Sasa hiyo ni ndoa ya aina gani? Miaka ngapi? Lazima mpange hadi miaka ngapi tubadilishe maisha tukaribiane. Ndoa ni kuishi pamoja. Si lazima, si watu wote wanataka kuishi pamoja, lakini mimi hiyo ndio natamania. Kwa hivyo tutasikizana. Kama mimi ningetaka mke wangu karibu na mimi, kwa sasa hivi tunahitaji hii kazi, huu mshahara kwa miaka 3, uambie uende hii, ubadilishe hivi, uko sawa na hiyo? Mimi niko sawa. Mna negotiate hadi mpate mnapokubaliana.
Kwa hiyo kama ni kama Benjamin unarudiana na hii mada unakubali. Maana kama atakuwa ni rubani na labda pengine kwa sekunde tu moja na amekwambia lazima nile na itabidi umwache.
Si nitamwacha kwani ako peke yake sokoni? Sijaitwa kuoa mtu fulani, naoa mwenye tunasikizana. Hii ni negotiation. Rashid, usioe mtu kwa kumhurumia. Hapana. Haya ni mazungumzo, ni sokoni na kusikiza nione ofa yako ikoaje, ati utakuja mara 3 kwa mwaka, asante. Niende kwa mwingine, nitafute mwenye ako available Rashid. Hapana, nitakuacha hapo.
Na BiMsafwari, kauli yako ya mwisho asemaje?
Kauli yangu ya kwamba ni watu wapendane, watu wao wamependana, lakini jambo la muhimu sana mtu uangalie mlango unaoenda. Mlango ni wa muhimu sana, hata kwa hayo makaria na nini, lakini mlango ni wa muhimu sana. Nikizungumzia mlango naimaanisha background. Hiyo ni vizuri sana mtu kujua anaelekea wapi.
Asante sana BiMsafwari. Nakumbuka kwamba juma lijalo Jumamosi, Mungu akishajalia, kuna uamuzi mahakama ulitolewa kwamba mke anayekuwa nyumbani pia anafanya kazi hata kama haendi ofisini. Hivyo basi, kwa sababu anakupikia, anashughulikia watoto, ana haki ya kupata mali wakati mmetengana. Kwa hiyo ni uamuzi uliotolewa mahakamani ili kuhakikisha kwamba unatoa thamani na heshima kwa wale ambao tunawaita kama housewives. Kwa hiyo ndio mada ambayo tutaizungumzia vizuri. Benjamin tayari ashakunja sura, lakini hana budi atakuja toa maoni yake Jumamosi jioni kwamba je, ni sawa uamuzi wa mahakama tutakuwa tunauangalia kwa ndani ama si sawa?
Kweli kabisa.
Tukutane Mungu akijalia Jumamosi ijayo. Lakini kwa hizi taaluma tusinyimane mapenzi. Wasema ukipenda mkamba shakumsima tusi, lazima upende na chondo chake. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.
Shukrani.